C'est Dr Doudou Mirefu, je suis le coordonnateur de Wazalendo d'Uvira et modérateur du Conseil de Wazalendo de l'Est. D'abord, c'est un message d'hommage au chef de l'État, parce qu'il a montré encore une fois sa qualité d'un leader à l'écoute de son peuple. On l'avait vu après Genval, lorsqu'on avait réclamé sa candidature. On l'a vu aujourd'hui, lorsque la population a réclamé le départ du général Gasita. Il a écouté et là, nous sommes là.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Channel ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel hii, inaitwa ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Leo tuna taarifa nyingi nyingi sana ambazo tunazo hapa ambazo tumekuandalia katika siku ya leo ndani ya channel ya Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba na namba ya simu za ofisi ni alama kujumlisha 859 3388406. Hizo ndizo namba zetu. Unaweza kuwasiliana na ofisi moja kwa moja kupitia channel ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Goma. Goma Rumangabo, wanajeshi wa AFC M23 ambao ni waasi wa M23 ambao wamemaliza mafunzo huko Rumangabo, wanajeshi zaidi ya 7437 au 7437 wameweza kumaliza mafunzo. Na baada ya hapo, ndugu msikilizaji, tutakwenda kuambia kila ambacho kinachoendelea kupitia chaneli ya Muteba TV. Kikwit, Meja General Chico Tshitambwe ameweza kuwasili maeneo za Kikwit, maeneo kwenye mji kabisa mkuu ambao unajulikana kwenye majina ya Kwilu. Meja huyu ameweza kufika maeneo hayo kwa operation maalumu ya kuwasaka adui. Uvira, wazalendo wameweza kumshukuru sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuweza kumuondoa na kusikiliza kilio chao pamoja na raia maeneo hayo kwa kuweza kumtoa General Gasita maeneo yale. Habari kamili. Goma. Goma Rumangabo, habari zimetufikia hapa ofisini kwa channel ya Muteba TV ya kwamba wanajeshi wa M23 AFC M23 au waasi wa M23 wameweza kumaliza masomo yao maeneo za Rumangabo. Zaidi ya wanajeshi wa M23 ambao ni waasi maeneo hayo 7437 au 7437, wakiwa ni waasi wa M23 ambao wamejiunga. Kulikuwemo baadhi ya FARDC, kulikuwemo mateka ambao waliacha kupambana wakati walikamata Bukavu na Goma, wote walipelekwa huko pamoja na polisi wa taifa ambao wote walipelekwa kule Rumangabo. Kufuatana na ripoti zetu ambazo zinazopatikana hapa, wameweza kumaliza masomo jana tarehe 14 ikiwa ni Jumapili, na walikuwa na sherehe kubwa maeneo hizo za Rumangabo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kiasi kikubwa cha hawa wengi wao ni Wakongomani ambao walikuwa maeneo hayo, wengi wao kuna FARDC, kuna polisi na watu wengine ambao walidanganywa na M23 kupelekwa huko. Lakini pia tutakwenda kusikia uongo ambao wameweza kutangaza maeneo hayo wakati walikuwa wanafanya meeting yao au kufanya sherehe yao maeneo za Rumangabo. Tutakuwekea video hapa na kila kitu ambacho kinachoendelea kule tutakuwekea hapa, utasikia uongo ambao unazidi kutangazwa M23 ya kwamba serikali ya Tshisekedi haiheshimu wanajeshi, serikali ya Tshisekedi imechukua wazalendo kama raia wakawaunga pamoja. Kwa hiyo hizo ndivyo wanavyokuwa wakizungumza na wakidanganya wale wengine wanajeshi. Na tuwaambie wale wote wanajeshi ambao mumemaliza masomo kule Rumangabo, nyinyi mtageuka kuwa mbolea kabisa. Mtageuka kuwa mbolea kwa sababu tukiangalia wengi wao waliweza kumaliza masomo huko Rumangabo, wakatumwa huko kwenye front au kwenye uwanja wa vita, tukawapiga na wakaisha, wakapigwa Na wakakimbia. Kwa hiyo mmejaribu tena kuongezea mbolea zingine kwamba waje. Kwa hiyo mmeweza kumaliza kabisa wengi sana wa kijeshi au M23 ambao mmeweza kutengeneza wengi sana. Wakifika huku kwenye front tunawasubiria, watapigwa mbele nyuma. Kumbuka walishawahi kuletwa wengi sana hapo Bukavu, wakaleta wengi mno kwenda Katogota, kwenda Kamanyola na wakapigwa wakaisha. Kwa hiyo na hawa ambao tayari mmeandaa tutawapiga tena wataisha. Na tunawaambia tu, na kama kuko wakongomani ambao wako mle ndani kwa vile vyama vya AFC M23 ambao wamemaliza kwa hawa F7 7,420, 20, 37 ambao wamemaliza masomo, mwanze kutoka mapema, tokeni kabisa mapema kwa hicho chama, kwa sababu mtakuja kufa bure, mtaacha watoto wenu, mtaacha familia zenu mbalimbali maeneo hayo za Rumangabo. Ndiyo mmemaliza na tumeona ni wengi sana. Na ndugu msikilizaji wa channel ya Muteba TV, tutakuwekea video hapa, tutakwenda kuona kile ambacho kimeendelea maeneo zile za Rumangabo, lakini tu tunawaambia mapema ya kwamba wazalendo hawatishiki na chochote wala hawatishiki na wingi kwamba umemaliza masomo ya kwamba ndio mmekuja mpige Uvira, hamtaiweza kwa sababu zaidi ya wanajeshi hao zaidi ya hao walitumwa wengi sana Bukavu, tukawapiga wakaisha, na hivi tena mmeandaa wengine waje tena wataisha. Na wakongomani wote ambao wako ndani ya chama hicho mtoke mapema kabisa kabla ya nyinyi kutumwa kwenye front au kutumwa kwenye vita. Tunawasubiri na tunawamaliza kule, lakini mfanye kama wengine wenzenu walivyofanya. Wakati huo walitumwa pale Bukavu, wengine wakaacha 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 kabisa na wakaacha kabisa. Kwa hiyo tunaamini wengi ni FARDC wako mle na wengi wao ni wakongomani ambao wako mle. Msikubali kuzubaishwa na AFC M23 kwa sababu hawana chochote watakachokifanya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hebu tuwafate hapa msikilize kile ambacho wamekiongea, na video zipo ni wengi wa kutosha, na wanawaambia kwamba watakuja kupambana kwenye front. Tusikilize, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari zingine. Mimi ni Muteba.
L'Alliance Fleuve Congo AFC M23 a procédé ce dimanche 14 septembre 2025 à la clôture officielle de la formation des 7437 nouveaux commandos au centre d'instruction militaire de Rumangabo en province du Nord Kivu. La cérémonie, marquée par une atmosphère solennelle, a été présidée par les coordonnateurs militaires et chefs d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise ARC en sigle, le général-major Sultani Makenga, en présence du coordonnateur politique du mouvement Corneille Nangaa Yobeluo. Ces nouvelles recrues, issues d'une grande partie des FARDC qui s'étaient rendues lors de la prise de Goma et de Bukavu, ont choisi de se rallier à l'ARC. Après 6 mois d'une formation professionnelle et intense, elles sont désormais prêtes à servir le peuple congolais et à défendre les idéaux de libération, d'unité et de justice prônés par l'AFC M23. Dans son discours, le général-major Sultani Makenga a salué le courage et la détermination de ces nouvelles forces, soulignant leur engagement à mettre leurs compétences au service de la nation.
Hai. Wote kwa ujumla. Go sul. Tulia. Stop. Wanafunzi wote wako mbele yako, wako tayari kusikiliza mazungumzo yako. Permission to carry on, sir.
Habari yenu. So, wakati nilikuwa hapa nilikuja kuelezea kama mafunzo yenu ya kumalizika, na leo tumekuja kuelezea mafunzo yamalizika, na tangu leo nyinyi mko askari wa AFC na mvae kofia sasa. So, kama nimesema, tangia leo mmekuwa askari wa AFC. Wakati nilikuwa hapa niwaelezea wenye wako tayari kuingia kwa jeshi la AFC Wanataka kurudi Kinshasa kwa Tshisekedi, mkono juu, yote mkasema mko tayari kwa askari wa AFC. Ndio hivyo? Ndio hivyo. Kuna wenye wamekuta wamejidanganya na wanataka kurudi kwa FARDC ya Tshisekedi. Hakuna. Ninyi ni askari wa AFC, yaani jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise, ndio hivyo? Jeshi la ukombozi, jeshi ambalo liko hapa ili kukomboa nchi yetu, nchi yetu ambayo imeharibika, imeharibishwa na government ya Kinshasa ambayo inaongozwa na Tshisekedi, government ambayo inaua raia, inaua raia kila mara, inaua raia juu ya sura yao, juu ya kabila yao, government ambayo imeharibu nchi, imedestroy nchi kwa mambo yote. Unapata vizuri? Government inaua raia, inabomoa vijiji, imeharibu mambo yote kwa nchi. Hata jeshi wameharibu, wamekamata jeshi wamefanya kama poubelle. Wanakamata jeshi la nchi wanaichanga na raia ambaye amepatia silaha na waita sijui kama wazalendo, anawachanga na FDLR, anawachanga na Imbonerakure ambao wanafanya kama Interahamwe, anawachanga na majeshi mengine ya maisha tofauti. Nikaenda kutaja majina ya maisha hayo au majeshi hayo katika jioni, unakuta hao wote ambao analeta amewapa valeur kushinda jeshi la nchi, sio hivyo? Analeta mercenaire, sijui analeta jeshi la nchi tofauti, na hao wana valeur kushinda Wakongomani. Jeshi la nchi tumelifanya kama poubelle. Mtu ambaye haheshimu jeshi, haheshimu nchi, hana upendo kwa Wakongomani, hakuna muhimu aendelee kuongoza, sio hivyo? Hiyo ujinga yote ambayo nimesema, ambayo anaendelea kufanya, amefanya wengine kuwa wakimbizi kwa nchi yao, amejipatia mamlaka ya kufanya wamoja wa Kongomani na wageuza wa étranger. Hiyo yote kuna wenye ameikataa. Wenye ameikataa ni AFC, wenye ameikataa ni M23, ni AFC. Ndio maana tuko hapa na nyinyi kuanzia leo mmejiunga na hao wote ili tukomboe nchi yetu, ndio hivyo? Mko tayari sasa? Mko tayari tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani? Mko tayari tukomboe Kongomani? Mko tayari shida zote ambazo ziko kwa nchi yetu zimalizike? Na hiyo yote tufanya na nyinyi, tufanya na sisi, muwe tayari. Mko tayari? Na hii tufikie hiyo tunakomboa nchi yetu, tukomboa Kongomani kwa ujumla, ni lazima tuwe na discipline. Tulipata vizuri? Tuwe na discipline ya hali ya juu. Tuwe tofauti na hao ambao tunapigana nao. Hiyo ujinga ujinga yote imalizike, sio hivyo? Tuwe mfano, tuheshimike na tuheshimishe nchi yetu. Tupende nchi yetu, tuwe na patriotism, tupende wananchi, yaani wananchi ndio mali yetu. Tuheshimu mipango ya chama, tuwe loyal cause ambayo tunapigania, sio hivyo? Ndio hivyo. Hizo tabia za jana ambazo zilikuwa huko zote mmezitupe mbali. Mwe jeshi ambayo inaheshimika, mwe jeshi ambao wananchi watafurahia popote ambapo mtapita, wananchi wakamata kama wakombozi, hapana kama wajambazi. Sio hivyo? Sio hivyo? Na hapo itakomboa nchi yetu, na hapo itaheshimisha nchi yetu, na hapo itaheshimisha Wakongomani kwa ujumla. Tutakuwa na jeshi nzuri ambayo inaheshimika, jeshi ambayo iko professional, jeshi la wananchi, kama jeshi la kabila fulani au la mtu fulani, sio hivyo? Sasa asante, nashukuru na mmehudhuria mafunzo.
Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nafikiri nadhani umeona jinsi mbolea zimeweza kuongezeka. Mbolea zimeongezeka sana. Mbolea hizi zimeweza kuja siku ngapi zilizopita, wakaweka moto kabisa. Wakaweka moto maeneo za Katogota hapo, wakaweka moto maeneo za Kamanyola, wakaweka moto kabisa. Mliona gisi walichachamaa, walikuwa ni wengi mno. Hawa ni wadogo, lakini wazalendo waliwapiga kweli kweli na wakaisha. Na leo wameandaa wengine 7,437 au 7437 militaires ya AFC M23 ambayo ni mbolea, wapo pale. Lengo lao ni nini?
Lengo lao ni kwamba kwa sababu Uvira kuna nguvu, kwamba waje wabomoe Uvira. Tuwaambie tu hizo ni ndoto, hizo ni ndoto kabisa. Uvira haiwezi hata muongeze madimil, hata muongeze makombie mamiliarde de soda ya M23, hamtasonga mbele. Kumbuka mulianzaga kwamba tutafanya siku mbili tu, miezi miwili tutafika Kinshasa, lakini mpaka sasa mumetumikisha mbinu hapo Goma ya kwamba mkatoa pesa mkakaa Goma, mkatoa pesa mkakaa Bukavu. Watu wenye nguvu, je, mnaweza mkatumikisha pesa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini jambo lingine, hawana silaha. Wingi huu, ndugu msikilizaji na mtazamaji, usitishe watu, na tunawaambia watu ambao wanatufuatilia channel ya Muteba TV, hawa watu hawana mabunduki. Ndio wamemaliza masomo, ndio wamemaliza formation zote, kila kitu kimekaa sawa, miezi 6, na umesikia walivyokuwa wanatoa matangazo hayo ya kwamba pale kulikuwa FARDC wapo ambao walikuwa Goma na Bukavu, lakini hawa hawana mabunduki. Watakuja kulundikwa hapo Uvira, samani, watakuja kulundikwa hapo Goma na wengine watakuja kulundikwa hapo Bukavu. Hawana bunduki, hawana silaha zozote zile. Ni watu ambao utakawaona tu watakuja hapo Bukavu. Msikuja kushituka kwamba oh, channel ya Muteba TV tunawaambia na tunawaambia mapema kwamba mtawaona Bukavu na mtawaona Goma. Kwa hiyo ni kwamba wanataka kuandaa, lakini hawana silaha zenyewe wanaweza wakafanya nazo kazi. Na wazalendo tunawaambia tuko imara, tunawasubiri, njoni tutawatandika na mtaisha kama vile mbolea zingine walivyoisha. Channel ni Muteba TV, tuendelee na taarifa zetu zingine za habari. Uvira, wazalendo wameweza kumshukuru sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na serikali kwa ujumla kwa kusikiliza raia na kusikiliza wazalendo kwa kumtoa General Gasita maeneo za Uvira. Hebu tufate, tusiongee sana.
C'est Dr Doudou Mirefu, je suis le coordonnateur de Wazalendo d'Uvira et modérateur du Conseil de Wazalendo de l'Est. D'abord, c'est un message d'hommage au chef de l'État, parce qu'il a montré encore une fois sa qualité d'un leader à l'écoute de son peuple. On l'avait vu après Genval, lorsqu'on avait réclamé sa candidature. On l'a vu aujourd'hui, lorsque la population a réclamé le départ du général Gasita. Il a écouté. Et là, nous sommes là pour les rassurer que voilà, les Wazalendo sont au service de la patrie, toujours loyaux au chef de l'État, à son gouvernement et à la nation, comme on l'a été lorsque Uvira voulait tomber, mais que nous avons tenu bon. Malgré toutes les institutions avaient déserté, nous avons tenu bon et nous avons œuvré au retour de toutes les institutions. On a sécurisé toutes les communautés et donc pour nous, il doit être rassuré que les Wazalendo sont à son côté, aux côtés du peuple, aux côtés de la nation, quel que soit les chantages qu'on pourrait faire sur lui, sur base ethnique, tribale et consorts. Nous pensons que nous devons rester dans cette même lignée-là de fermeté et de précaution par rapport à notre sécurité, parce que nous sommes une nation qui a déjà perdu 13 millions d'âmes à cause de 30 ans d'agressions successives, à un rythme vraiment soutenu de chaque 12 ans, et nous ne pouvons plus prendre des risques. Ça, ce sont les raisons principales qui ont poussé le peuple à dire non au général Gasita. Parce qu'il faut prendre des précautions. Il n'y a aucune nation au monde qui peut subir ce que nous avons déjà subi pendant si longtemps et rester si résilient et si pacifique. Donc, chapeau au chef de l'État, nous sommes toujours derrière lui. Un geste très louable qui va tout droit au cœur de Wazalendo, tout droit au peuple d'Uvira et du Sud Kivu. Et nous disons qu'il faut continuer sur la même lancée et faire en sorte que ça soit plus institutionnel. Par exemple, si on avait déjà une loi rectificative du budget qui pouvait tenir compte des besoins et des opérations que les Wazalendo mènent, ça pourrait nous amener un peu plus loin, un peu plus rapidement. Et si on avait déjà des dispositions qui nous permettent de récupérer, de libérer les zones occupées, et là, il nous faut une logistique, ça serait encore plus important. Mais pour le moment, un geste vraiment louable, ça va tout droit au cœur. Merci beaucoup au VPM. Ah, écoutez, dans chaque société humaine, il y a diversion des idées de pensée parce que la liberté d'opinion, d'expression est dans notre constitution. Il peut y avoir aussi des incidents en présence de telles choses. Mais dans notre idéal, dans notre combat, les Wazalendo ont toujours été unis. Ce que nous demandons, c'est que les politiciens qui essaient de tirer les ficelles par-ci par-là arrêtent ce genre de pratiques. C'est là qui, sur base tribale, essaient d'instrumenter.
Naam, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunakimbia moja kwa moja kwenye taarifa zetu zingine zinazopatikana Kikwit, huko ambako kumeweza kutumwa generale ambaye anajulikana kwa majina ya Chiko Tshitambwe, ambaye ni kamanda kabisa wa kikosi cha kwanza cha pale DRC. Ameweza kutumwa huko hili haweze kupambana na vikosi vya waasi na ukosefu wa usalama ambao unazidi kuripotiwa maeneo zile. Kikwit kabisa ametumwa maeneo za Kwilu. Maeneo za Kwilu ameweza kuingizwa huko ili aweze kufanya operation zinazopatikana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio huyo hapa ambaye tumekuwekea picha yake hapa, ambaye ameweza kuwasili na anaahidi kufanya kazi njema, na tumeweza kuona serikali inachangamuka, serikali inaweza ikafanya kazi nzuri zaidi, lakini ombi kubwa zaidi ya raia na watu wote ni Goma na Bukavu. Tunapozidi kusubiri na kuangalia kama vile serikali inavyozidi kufanya kazi yake, lakini pia tusizidi kusubiri kabisa, kwa sababu tunapozidi kusubiri AFC M23 ambao ni waasi wa M23 wanazidi kujipanga na wanazidi kutafuta mbinu zao na kujipanga kabisa, kujiimarisha kiuchumi pia na kijeshi. Kwa hiyo serikali tusizubae sana. Raia wanalalamika na wanasema kwamba tusikae kwa kuzubaa na kuja kusema kwamba tunaposubiria subiria CCLF hawa, angalia hawa wanajeshi ambao tayari wa M23 karibuni 7,437 ambao tayari wamemaliza, ni wengi sana, ni wa kutosha sana ambao lakini kwa bahati nzuri hawana silaha na hawana vifaa vya kivita. Kwa hiyo wanavyozidi kujiandaa hapo sio vizuri. Kwa hiyo serikali, raia wanalia na wanataka kupiga na kuchukua, kugomboa miji yote. Hakuna cha mazungumzo kwa sababu serikali ipo kwa sababu ya kufanya kazi, haiko kwa sababu ya makubaliano. Nchi ni ya Wakongomani, serikali ni ya Wakongomani na raia wote ni Wakongomani. Kwa hiyo tusisubirie mazungumzo yoyote yale, bali ni risasi kusonga mbele. Channel ni Muteba TV, mimi majina yangu naitwa Muteba, ambaye ni mtangazaji wako ambaye tumezidi kukupa habari moto moto zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Channel hii inakupa habari. Tuna mizizi yetu kabisa Sud Kivu. Tuna mizizi yetu kabisa Sud Kivu, ambapo ndipo channel ya Muteba TV inapatikana, inafanya shughuli zake moto moto maeneo za Sud Kivu. Kwa hiyo kwenye machaneli bora kabisa zinazopatikana hapa, channel ya Muteba TV samani inaongoza kwa chaneli ambazo zinatoa habari za uhakika. Kwa hiyo usikose kujabone, usikose kusubscribe. Tuna ofisi zetu zingine ziko Bujumbura, tuna ofisi kubwa kabisa inapatikana nchini Marekani. Kwa hiyo tunakupa habari zinazopatikana Marekani, tunakupa habari zinazopatikana DRC na Burundi na Kongo kwa ujumla na duniani yote. Chao.